Tuimbe sifa.
Ni furaha iliyoje kwamba umeungana nasi tena masaa kama haya. Naamini kwamba tuko hapa kwa saa nzima hivi, wanakwaya hawa ama waimbaji hawa waweze kukubariki kwa njia ya kipekee. Ni waimbaji wazuri, manake tumewatembelea hivi majuzi na ni watu wakarimu sana. Walikuwa wakarimu kwa uongozi wa kanisa, manake hapa afisini, makao makuu ya la kanisa ya Waadventista wa Sabato. Unajua hapo sasa ngeli, lazima tuzingatie ngeli, naona inaanza kukanganya kidogo. Makao makuu yetu hapa Afrika Mashariki mwa Kenya, tuliwatembelea hawa kaka tukiwa na viongozi wetu, rais wa kanisa hili Pastor Samuel Misiani na viongozi wengine wote na wafanyakazi wenzangu hapa afisini, na hao walikuwa wakarimu kwetu, wakatulisha, wakatunywesha, wakatupa nafasi kuchukua uongozi wa kanisa lao kwa siku nzima. Na ni furaha iliyoje kwa washiriki kutukubalia sisi kuweza kuungana na wao katika ibada takatifu. Wanatoka maeneo ya Awendo East. Nilikuwa nasemezana na kaka mmoja hapa, namuuliza hili jina lilitoka wapi? Ananiambia kwamba maeneo yale kulikuwa na wale ndege wanajulikana kama kanga. Nikana kwamba naona mzee anatingisha kichwa hapa, na unajua wazee wakikubaliana nasi basi mambo ni tunavyosema. Sasa wale kanga walikuwa pale kwa wingi, na inaonekana wale wakaaji wa eneo lile sasa, kutokana na jina la ndege hii, manake ndege hiyo ndio inajulikana kama Awendo kama sijakosea. Ndio hiyo Awendo. Sasa ndio wakaita eneo lile Awendo. Sasa wanatokea kanisa la Awendo East, ndio kwaya mama, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato maeneo yale. Nataka waweze kukupa nyimbo zao, baadaye nitarudi kidogo tuweze kusemezana na wao katika sehemu ya pili. Leo tunazungumzia nini? Unajua katika vikundi kama hivi kuna wachache ambao katika kikundi wao hujiita stronghold. Yaani wao ndio kusema. Ukipata soprano unapata pengine soprano wawili watatu, alto wawili watatu, ama sauti ya pili wawili watatu, sauti ya tatu na nne pia kuna wawili watatu ambao wanasema, inasemekana kwamba wao ndio wanaaminika sana. Kwa hivyo shughuli ya uimbaji haiwezi ikaendelea bila wao, ama mkienda kurekodi wanapendelewa kidogo. Kwa hivyo nimetembelea kwaya kadhaa kadhaa, unapata kwamba wengine walimu pengine wanafanya wanakufa moyo kidogo, manake wanaona ni kana kwamba wenzao wanapendelewa zaidi ya wengine. Hata katika kunakili kurekodi kanda zao, wanapata wao wanapewa kipaumbele, wengine wakiimba ile kipaza sauti inazimwa kwa sababu stronghold walisha rekodi. Je, ni vyema? Tutakuwa tunazungumzia swala hili baadaye kidogo katika sehemu ya pili. Kwa sasa wache niondoke, niwape nafasi waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi. Tukutane baadaye kidogo.
Aseneno lihudu ranyisi mar singruok jawar bang' keth kod ataro mar pi lihudu ne ni e lwasi. Eka Ruoth Nyasacha nowacho, mirima gi dhano onge, aneno misango mutimona. An aseneno lihudu, aneno misango mutimona. An aseneno lihudu. Jehova Jireh, Ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jopuonjre Yesu e inga, ayam yura koda kudho, ye in e chiegni gi nimo, ataro manam Galili. Eka ne giparo Ruoth Yesu, manoyudo nindo e yie. Apaka gi yamo mane kudho, duto nowinjo lihudu. Apaka gi yamo mane kudho, duto nowinjo lihudu. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. En wuodhi kaka Jakristo, lihudu ni chandruok odino, pek kaka chan koda tuoche, masiche ndara okinyi. Yaw wang'i mondo ine Yesu, kani kodi nyaka e mach, iniwuor miwafu ma Ruoth Yesu, an aseneno lihudu. Iniwuor miwafu ma Ruoth Yesu, an aseneno lihudu. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko. Jehova Jireh, emano nyinge, ochiwo ngima, ochiwo warruok, ogolo chandruok e ndalo duto, kar konyruok wa mosiko.
Unapoona nyota ile ya alfajiri, utaelewa wazi kuna pambazuka. Na ukiona wingu limekuwa jeusi, hiyo ni dalili ya wazi ya kwamba mvua i karibu.
Na ukiona wingu limekuwa jeusi, hiyo ni dalili ya wazi ya kwamba mvua i karibu. Hiyo ni dalili ya wazi ya kwamba mvua i karibu. Na hivyo hivyo imekuwa dalili za kuja kwa Yesu. Na hivyo hivyo imekuwa dalili za kuja kwa Yesu. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia kutoka kwa malaika. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia kutoka kwa malaika.
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika. Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Yesu alieleza wazi toka zamani dalili za kurudi kwake duniani, vita na machafuko kwenye dunia yote, madhehebu kuongezeka na watu kusalitiana. Yesu alieleza wazi toka zamani dalili za kurudi kwake duniani, vita na machafuko kwenye dunia yote, madhehebu kuongezeka na watu kusalitiana, madhehebu kuongezeka na watu kusalitiana. Na yote tumeona katika hii dunia yetu, na yote tumeona katika hii dunia yetu. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia kutoka kwa malaika. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia kutoka kwa malaika.
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika. Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Mlango wa rehema bado ungali wazi, na Yesu atuita sote twende kwake. Bado analilia damu aliyomwaga na kafara aliyotoa ili kulipa deni letu. Mlango wa rehema bado ungali wazi, na Yesu atuita sote.
Deni letu. Sauti ya upole yaita, njoo kwake Yesu. Sauti ya upole yaita, njoo kwake Yesu. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika.
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Bwana Yesu mawinguni,
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika.
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika. Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika. Itakuwa siku hiyo Bwana Yesu akirudi, parapanda italia toka kwa malaika.
Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika. Watu wote shangilia, Mwokozi Yesu yuaja, anakuja mawinguni na jeshi la malaika.
Jambo moja linanitia mashaka moyoni mwangu, kila nikikumbuka malaika azunguka akichukua picha kuhusu maisha yangu, rekodi zetu zinachukuliwa juu, rekodi zetu zinachukuliwa juu. Televisheni inatuchukua picha matendo yetu tuishivyo duniani, sote tujiulize, je, hiyo siku ya hukumu, je, picha zetu zitaonyesha nini?
Utakapoitazama picha yako siku ya hukumu, je, utaifurahia au utaaibishwa? Wakati matendo yako yatakapoonyeshwa katika runinga kubwa huko mbinguni, katika runinga kubwa huko mbinguni. Televisheni inatuchukua picha matendo yetu tuishivyo duniani. Sote tujiulize, je, hiyo siku ya hukumu, je, picha zetu zitaonyesha nini? Je, watembea nuruni au watembea gizani? Ujue kila tendo litakuja hadharani. Sote tumkimbilie Yesu na atusafishe, kusudi picha siku hiyo zipendeze, kusudi picha siku hiyo zipendeze. Televisheni inatuchukua picha matendo yetu tuishivyo duniani. Sote tujiulize, je, hiyo siku ya hukumu, je, picha zetu zitaonyesha nini? Televisheni inatuchukua picha matendo yetu tuishivyo duniani. Sote tujiulize, je, hiyo siku ya hukumu, je, picha zetu zitaonyesha nini? Televisheni inatuchukua picha matendo yetu tuishivyo duniani. Sote tujiulize, je, hiyo siku ya hukumu, je, picha zetu zitaonyesha nini? Maisha yetu kama Salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Bwana Yesu ana uwezo wote wa kusimamisha pepo. Kama wataka kwenda salama, jikinge chini yake tangu sasa. Bwana Yesu ana uwezo wote wa kusimamisha pepo. Kama wataka kwenda salama, jikinge chini yake tangu sasa. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Mwisho wa mwendo uko karibu, twakaribia nyumbani. Kwa hivyo mimi sina mashaka, Yesu ameshaniweka salama. Mwisho wa mwendo uko karibu, twakaribia nyumbani. Kwa hivyo mimi sina mashaka, Yesu ameshaniweka salama. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama, mambo yote ni salama. Moyo wangu ushwari kama mto, na furahi kwake Yesu, yote ni salama. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi, o Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tututumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha Tambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yaliyotarajiwa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwani kwa imani twamtambua kama wale wazee wa zamani. Bwana, naomba imani itokayo juu kwako, niwe mrithi wa haki na hekima ipatikanayo kwa imani. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Kwa imani Rahabu aliye kahaba aliwakaribisha wageni darini, Mungu akamfunulia maajabu. Kuanguka kwa mji Yeriko, nasi pia ni mapema tumejulishwa siri nzito kuhusu ukombozi wetu, kwa subira tukiwa na imani, ahadi zake ni kamilifu. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo. Ututie nguvu na uwezo wako, tukutambue zaidi na zaidi kwa Bwana. Nuru itokayo kwako Bwana ituchangamshe, tuwe jasiri. Tutatumaini wokovu wa Kalvari ulioutoa pale msalabani. Damu yako kwa imani yatosha kunivusha ng'ambo.
Tunapumzika kidogo. Kumbuka kwamba kulingana na ujumbe wao ni kwamba siku ile ya hukumu itakapofika itakuwa huzuni kwa wengine, lakini kwa wengine itakuwa furaha iliyoje. Nasema kulingana na wimbo wao, kulingana na ujumbe wa wimbo huo, kwamba itakuwa huzuni haswa kwa wale ambao matendo yao itakapowekwa sasa wazi, kwamba kila mtu anatizama. Wengine watashangaa na kustaajabu kwamba mambo mengine, kwa mfano, wewe ulikuwa unayatenda. Na unajua kama vile wamesema, kama televisheni, Unajua, nimeona mara kwa mara nyakati zingine watu wanakosea. Nimeona kwingine hata wezi wanaingia, lakini wakigundua kwamba kuna zile kamera za siri, unaona wengine wanaficha sura zao ili wasipate kuonekana. Lakini la kustaajabisha ni kwamba hata baada ya wao kuficha sura wanaonekana wazi. Wengine wanapelekwa kotini, unaona anasukumwa kuingia pale kotini ama anatembezwa kuingia pale, lakini unaona amejifunika uso ili asipate kuonekana. Siku ya mwisho wanasema kwamba matendo haya yote yanawekwa wazi. Wewe ikiwa uliyatenda kwa giza, kila mtu atapata kuona, iwe ni baba yako, hebu fikiria, mama yako, wote wanapata kuona yale ambayo wewe ulipata kuyatenda. Hivyo basi ni busara tu ikiwa utapata kurekebisha na uweze kudumu katika matendo mema, ndiposa akirudi Yesu Kristo ikiwekwa wazi, bali inaonekana kwamba wewe ulitenda mema. Usije ukajitia aibu na ukapoteza maisha yako. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Tungerudi mapema kidogo, lakini mwelekezi wangu akawa anajaribu kipaza sauti changu kwamba kiwe kinakufikia vyema. Na kukaribisha katika sehemu ya pili ili uweze kubarikiwa na waimbaji hawa wana Awendo East. Kumbuka tunazungumzia wachache katika vikundi vya waimbaji ambao wanadhania kwamba wao ndio wenye kubarikiwa na sauti nzuri. Hivyo basi tunamalizia kuwadunisha wenzetu. Je, inakubalika? Sijui kama wewe umeishuhudia katika kikundi chako unakoimba wewe kama mtu binafsi. Sijui kama umeshuhudia mambo kama haya kwamba kuna wachache tu ambao wanadhania kwamba wao ndio bora zaidi. Walimu wa nyimbo, inapaswa kila mtu apewe nafasi sawa, ikiwa ni kulea na kukuza sauti ya waimbaji iweze kuwa sawa, ili kwamba tusiwe tunategemea wachache tu. Akikosekana ama asipokuwepo, basi uimbaji haufanyiki vyema, manake yule ambaye tulidhania yuko sawa hayupo. Nitakuwa nasema na hawa baadaye kidogo, pengine watupe nyimbo mbili hivi, kisha nitarudi nione kama tabia hiyo ipo katika kikundi hiki ama pengine wameshuhudia katika vikundi vingine. Barikiwa na nyimbo mbili, tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu.
Namwimbia Kristo Yesu Bwana wangu, nikimpa shukrani nyingi sana kwa wema na wokovu alonipa. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako unaoonyesha hivi leo
Sijui ningelikuwa wapi kama Yesu asingeniokoa. Mungu shetani alinitesa sana, Yesu akaja kuniita. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Makao yangu yameshaandaliwa, yananisubiri huko mbinguni. Baada ya mwisho wa dunia hii, nakualika twende sote. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Asante sana, asante Mwokozi wangu, kwa upendo wako uloonyesha. Hivi leo naishi kwa neema ulonipa kule Kalvari. Ni meli Titanic, ni meli Titanic, ni meli Titanic, ni meli Titanic.
Wenzangu, kimbieni maombolezo yanakuja, dunia itaangamia, kilio kinakuja, maombolezo yanakuja, wenzangu,
Is Captain Smith of the greatest Titanic. Ladies and gentlemen, it is my duty to welcome you to this wonderful adventurer ship. And you know what? The unsinkable ship, that is the Titanic. There's everything for you. Name it. Video, casinos, football, netball, disco, dancing, call it. You will get it here in Titanic. As we cross along, enjoy yourself and feel at home in Titanic, the unsinkable ship.
Kimbieni, kimbieni, meli ina hatari. Titanic yaenda kuzama pamoja na abiria. Ondokeni, ondokeni, msiokoe nafsi zenu. Wenzangu, Titanic yetu leo ni hii dunia.
Dunia yetu ni mfano wa meli Titanic.
ya leo Kuna hatari, itaangamia.
Ni hatari,
Sote tuikimbilie mashua ya wokovu ndiye Yesu, la sivyo sote tutaangamia wenye hii dunia.
Iyo meli kubwa Titanic ilikuwa meli ya anasa,
Meli kubwa maridadi na yenye thamani kubwa sana.
Nahodha aliye na kiburi alivyojawa na majivuno, ni maonyo kwa wenzake,
Hakujali maonyo kutoka kwa wenzake, akaiendesha meli kwa mwendo wa kasi, akaiendesha meli kwa mwendo wa kasi. Kimbieni, kimbieni, meli ina hatari. Titanic yaenda kuzama pamoja na abiria. Ondokeni, ondokeni, msiokoe nafsi zenu. Wenzangu, Titanic yetu leo ni hii dunia.
Dunia yetu ni mfano wa meli Titanic.
ya leo Kuna hatari, itaangamia.
Ni hatari,
Sote tuikimbilie mashua ya wokovu ndiye Yesu, la sivyo sote tutaangamia wenye hii dunia.
Na nahodha wake alitamba, Titanic haiwezi kuzama.
Hata kwa nguvu za Mungu Titanic kamwe haizami.
Wakaendelea na anasa, meli ikienda hatarini.
Walizidi kuonywa, ila hawakujali, bali waliendelea kufanya anasa, bali waliendelea kufanya anasa.
Walionywa, hawakujali,
Kimbieni, kimbieni, meli ina hatari. Titanic yaenda kuzama pamoja na abiria. Ondokeni, ondokeni, msiokoe nafsi zenu. Wenzangu, Titanic yetu leo ni hii dunia. Ni meli Titanic, ni meli Titanic, ni meli Titanic, ni meli Titanic.
Wenzangu,
Ni meli Titanic,
kimbieni, maombolezo
ni meli Titanic, ni meli Titanic,
yanakuja,
ni meli Titanic,
dunia
ni meli Titanic,
itaangamia, kilio kinakuja,
Titanic, ni meli Titanic, ni meli Titanic,
mwenzangu,
ni meli
Emergency. This is Captain Smith. Ladies and gentlemen, I wish to inform you that our ship had hit an iceberg and very soon it is going to capsize. Therefore, every passenger to aboard the few life jackets available and try to save yourself. Please, please, do it immediately because we are all going to die.
Ghafla walisikia kishindo, meli nzima ikatikisika.
Walishindwa kuelewa jambo gani linaendelea.
Ni meli ilipogonga mwamba, ikaanza kuzama majini.
Watu walilia, anasa zikaisha, ukawa ni mwisho wake meli Titanic, ukawa ni mwisho wake meli Titanic.
Walilia, zikaisha,
Kimbieni, kimbieni, meli ina hatari. Titanic yaenda kuzama pamoja na abiria. Ondokeni, ondokeni, msiokoe nafsi zenu. Wenzangu, Titanic yetu leo ni dunia.
Nakwambia mambo ya Titaniki imetishia watu hapa. Naona wengine wamekuwa wakitoroka kwenda nje, wengine wanaingia ndani. Yaani wimbo huu umekuwa wenye mvuto wa kipekee. Kabla niseme na hawa wenzangu, acha niongee na naomba ndugu Okwakao aje hapa nisaidie. Manake nataka nizungumze, nipe kipaza sauti hiki, naomba nikutume hapa, watu ni wengi. Wengine lazima waitwe. Songa kando ndio mtazamaji asikose, usije ukamziba akakosa kunipata vizuri sana. Sasa kipaza sauti hiki pelekea Daktari Tirop akiwa pale, tutazungumza tu na yeye akiwa pale. Atuambie hii mambo ya Titaniki, ujumbe huu naona amevutiwa sana na wimbo huu, na ni vizuri akiweza kutueleza, sijui ujumbe huu ameupata vipi, umekuzungumzia kwa njia gani wimbo huu? Mpe daktari kipaza sauti. Huyo ni daktari kwa wale ambao wanafahamu afisi yetu ya East Kenya, West Kenya Union Conference. Naona Alice ananitupia macho, ananiambia East ulitoka huko West. Sasa Daktari Tirop ndiye anasimamia masuala ya afya na wimbo huu umemvutia, wacha aweze pia kutupa ujumbe. Ameelewa wimbo huu kivipi, na unajua yeye ni mzee wa kanisa, anaweza kupeana sermon.
Asante ndugu yetu, nafikiri wimbo huu umekuwa wa kuvutia kwa ukweli, na ninasema kwamba imenigusa moyo na zaidi ya yote imeniandaa kwa ajili ya kurejea kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu inaashiria kwa ukweli jinsi mambo yatakavyokuwa. Na naona wakati wanakwaya wao wanapoimba wimbo huu, ukweli ni kwamba nyakati hizo zitakuwa ni nyakati za watu kukimbia hapa na pale wakitafuta hiki na hikile, lakini ishara ishafikia. Kwa hivyo ujumbe huu umenifikia na naamini hata wasikilizaji pia wataweza na watazamaji wataweza kujiandaa kwa ajili ya mambo amini siku za nyakati za mwisho.
Asante. Asante. Amesema vyema kwamba unajua kama ilivyokuwa nyakati za Titaniki, siku ya mwisho tunaambiwa kwamba siku za mwisho watu watakimbia. Yaani unakimbia unasema milima njoo utuangukie, lakini sasa unakimbia unatoroka na mlima pia unakutoroka. Sasa sijui utaenda wapi. Captain alituambia hapa, alitangaza wazi akasema, meli hii haizami. Kwa hivyo nyote furahia. Ukitaka chochote kuna kasino hapa, kuna vinywaji, chochote utakacho katika meli hii ya Titaniki haizami. Lakini mwishowe tazama, ilizama na ikawaua wengi. Tena mwishowe akamalizia kutoa tangazo akasema kwamba kumeharibika, jaribu tuweze kuokoa maisha yetu. Wengi waliangamia.
Wacha tupumzike kidogo, niwape tena nafasi waweze kutubariki na nyimbo zilizosalia. Ninapokuja kutamatisha kipindi, hasa tutasherehesha swala letu ambalo tulikuwa tumelianzisha hapo awali, mibabe katika uimbaji. Wanachukua nafasi yao, wanasema kwamba ni sisi tuna uwezo wa kuimba vyema, wengine hawajui. Kwa hivyo hata tukienda kurekodi ni wachache wanapewa nafasi hiyo. Je, inakubalika? Tumesema machache, lakini tunapomalizia kipindi hiki tutakuwa tunasherehesha swala hili na kutamatisha kipindi chetu siku ya leo. Barikiwa na nyimbo zilizosalia.
Alikuwa gavana kwenye Uyahudi, mtu aliyesifika sababu ya fahari zake. Mbele zake kaletwa Mtume Paulo, alipuuza wito toka juu mbinguni. Alikuwa gavana kwenye Uyahudi, mtu aliyesifika sababu ya fahari zake. Mbele zake kaletwa Mtume Paulo, alipuuza wito toka juu mbinguni. Alipuuza wito toka juu mbinguni. Ndugu, sikia wito wa wokovu. Ndugu, sikia wito wa wokovu. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili, ndugu, tusitegemee. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili, ndugu, tusitegemee. Huwezi kujua ya kesho, usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema, huwezi kujua ya kesho. Usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili, ndugu, tusitegemee. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili, ndugu, tusitegemee. Huwezi kujua ya kesho, usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema, huwezi kujua ya kesho. Usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema. Kahubiri Paulo
Ukapuuza wito toka juu mbinguni, ukapuuza wito toka juu mbinguni. Ndugu, sikia wito wa wokovu, ndugu, sikia wito wa wokovu. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Huwezi kujua ya kesho, usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema, huwezi kujua ya kesho. Usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Huwezi kujua ya kesho, usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema, huwezi kujua ya kesho. Usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Ni wito wa mwisho mwenzangu, wakati sasa tunaharakisha sekunde yako ni ya kwanza, ya pili ndugu, usitegemee. Huwezi kujua ya kesho, usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema, huwezi kujua ya kesho. Usihairishe wokovu wakati usiotaraji. Bwana atafunga rehema. Mpango wa ukombozi wa Wanaisraeli kutoka kule utumwani. Musa akiwa kule malishoni alishtukia moto katika msitu. Jambo hili ni la kushangaza, moto msitu basi kuteketea, msitu wa kawaida ukawa wa ajabu. Mpango wa ukombozi wa Wanaisraeli kutoka kule utumwani. Musa akiwa kule malishoni alishtukia moto katika msitu. Jambo hili ni la kushangaza, moto msitu basi kuteketea, msitu wa kawaida ukawa wa ajabu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe Utatenda makuu. Nitasemaje naye mfalme kigugumizi, wewe ndiye uliyeniumba. Kunena kwa kweli ni balaa, nitasimamaje niseme na Farao? E Bwana, hiyo fimbo mkononi mwako itakuongoza tena itakuelekeza, ni fimbo ya ajabu, agizo lake Mungu. Nitasemaje naye mfalme kigugumizi, wewe ndiye uliyeniumba. Kunena kwa kweli ni balaa, nitasimamaje niseme na Farao? E Bwana, hiyo fimbo mkononi mwako itakuongoza tena itakuelekeza, ni fimbo ya ajabu, agizo lake Mungu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Ni hicho mkononi mwako, labda kwako kikawa ni kitu cha kawaida. Bwana washawisha talanta yako, paza sauti wote wapate habari ya mbingu. Kisa chake mtumishi Musa kinatupa changamoto, tuwe wa kutumia talanta ipasavyo. Ni changamoto kwetu. Ni hicho mkononi mwako, labda kwako kikawa ni kitu cha kawaida. Bwana washawisha talanta yako, paza sauti wote wapate habari ya mbingu. Kisa chake mtumishi Musa kinatupa changamoto, tuwe wa kutumia talanta ipasavyo. Ni changamoto kwetu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida utatenda makuu. Maombolezo ya Israeli hakika yamenifikia, miujiza yangu kwako tosha, kamwe kamwe usihofu. Mimi ndiye niliyekuwepo, takuwa nawe hadi mwisho. Wewe uliye wa kawaida
Imekuwa furaha yangu kuungana nawe katika kipindi hiki siku hii ya leo. Naomba tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, na kuacha mikononi mwa waimbaji hawa waweze kukubariki na wimbo wao wa kumaliza kipindi hiki siku ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Sauti ilisikika, sauti ilisikika, sauti itasikika. Oh, sauti ilisikika, sauti ilisikika, sauti itasikika
ya ukombozi.
Sauti ya kwanza, sauti ya kwanza ilisikika toka mbingu, toka mbinguni kwa wakazi wa dunia.
Ole wenu muasi, Ibilisi ameshuka kwenu, jihadhari asije akupokonye taji.
Sauti ya kwanza, sauti ya kwanza ilisikika toka mbingu, toka mbinguni kwa wakazi wa dunia.
Ole wenu muasi, Ibilisi ameshuka kwenu, jihadhari asije akupokonye taji. Lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza, lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza.
Kwa wakazi wa mbinguni, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni sauti, ni sauti ya ukombozi. Hiyo sauti itasikika tena tena duniani. Hosana, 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 ah, ah, ah. Huyu ndiye mfalme mtarajiwa.
Lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza, lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza, lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza, lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ametuahidi
Atatuongoza safarini, kwa hivyo tusihofu, japo kuna mateso mengi, atatushindia. Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza.